Kutokana na ukweli kwamba ugonjwa wa kifua kikuu ni ugonjwa mtambuka ambao kwa kutegemea sekta ya afya pekee haitoshi kutokomeza, ni budi kuweka mkakati wa kitaifa utakaowezesha ushiriki wa sekta zote muhimu kutokomeza ugonjwa huu hatari wa kifua kikuu. Malengo yetu ni kufikia mwaka 2030. Lakini vile vile kupitia sekta husika tuimarishe mikakati ya kuyafikia makundi yenye kuathirika na ugonjwa huu wa kifua kikuu, ikiwemo maeneo ya wachimbaji wadogo wa madini, maeneo ya wavuvi, wafungwa na kule kwenye mahabusu, lakini pia kwenye makambi ya wakimbizi na watumiaji wa dawa za kulevya. Tunao watoto wadogo, ni rahisi kuambukizwa wanapokuwa na mzazi mwenye ugonjwa huo, lakini pia wazee wanaoishi katika makazi holela bila kuratibiwa maisha yao wako hatarini kuambukizwa ugonjwa huu wa kifua kikuu. Tunazo hatua nyingine. Tanzania ikiwa ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa, sisi tuliridhia kutia saini azimio la Septemba la mwaka 2018 la Umoja wa Mataifa kuhusu uwajibikaji wa pamoja na kisekta katika kupambana kifua kikuu. Baada ya kufanya mashauriano ya ndani ya serikali mwezi Novemba 2021 chini ya mwenyekiti wa ofisi ya Waziri Mkuu, nilielekeza Wizara ya Afya kuratibu uanzishaji wa mkakati wa uwajibikaji wa pamoja wa kisekta hapa nchini kwa kushirikiana na taasisi za Stop TB Partnership Tanzania na Shirika la Afya Duniani. Ni matumaini yangu nafasi hii, nataka nitumie nafasi hii kuipongeza Wizara ya Afya kwa kuwa sekretariat ya vikosi kazi vya uratibu na utekelezaji wa mkakati wa uwajibikaji wa pamoja kisekta ukihusisha sekta ya ardhi na makazi, madini, Wizara ya Viwanda, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Maji, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Chakula na Lishe, Elimu, Kazi, Mambo ya Ndani, Ujenzi wa Miundombinu, Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na asasi za kiraia na zisizokuwa za kiraia kuhusika kikamilifu kwenye mapambano haya. Utekelezaji wa maelekezo hayo umewezesha kuandaliwa kwa mkakati wa kisekta wa kuratibiwa uwajibikaji wa mapambano dhidi ya kifua kikuu nchini ambao leo nitauzindua hapo mkoani Simiyu rasmi baada ya hotuba hii. Liko jambo limenivutia sana wakati wa maandalizi ya mkakati huu, ni kwamba ushirikishwaji umekuwa ni ushirikishwaji kamilifu wa wizara zote ambazo zinahusika kuwa na maeneo hatarishi yanayowezesha kuambukiza ugonjwa huu wa kifua kikuu. Kwa wizara hizo kushiriki kwa dhati na kutoa vipaumbele vyao katika kukabiliana na ugonjwa huu. Nitumie fursa hii kupongeza kwa dhati kabisa wote mliotoa michango yenu katika kufanikisha maandalizi haya ya utekelezaji wa mkakati huu wenye tija kwa taifa letu. Pamoja na ukubwa wa tatizo hili, serikali imeendelea kuchukua hatua za makusudi kuwekeza zaidi katika huduma za kifua kikuu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, miongoni mwa hatua hizo ni kuongeza wigo wa huduma hii ili kuwafikia wananchi hususani katika maeneo yenye maambukizi makubwa ya ugonjwa wa kifua kikuu mpaka ngazi za vijiji. Kwa hiyo wananchi, hakuna sababu ya wewe kuugua kifua kikuu kabaki nyumbani bila kwenda kwenye ngazi ya zahanati, kituo cha afya kule kule uliko. Ndugu wananchi, hakuna sababu ya wewe kumuona mtu anaumwa kifua kikuu ukabaki kimya bila kutoa taarifa kwenye vituo vya afya au kumpa nasaha aende kituo cha afya kwa matibabu. Kwa kumwacha aendelee kubaki mtaani, atakuwa anaendelea kuambukiza, kwa sababu ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya hewa. Miongoni mwa hatua hizo ambazo nimeeleza, kwa mwaka 2022 serikali kwa kushirikiana na wadau hapa nchini iliweza kutumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii wapatao 3,600 kutoa elimu Kwa wamiliki wa maduka ya dawa muhimu takriban 1440 na waganga wa tiba asili 900 ili waweze kutoa elimu na rufaa kwa wasiwasiwa wa kifua kikuu ili waende kwenye vituo vya kutolea huduma za afya rasmi ili wapate huduma. Mkakati huu umechangia sana kupunguza tatizo la kusambaa na maambukizi ya ugonjwa huu kwenye jamii zetu. Na leo kwa bahati mzuri sana nimekutana waganga wetu wa asili wa tiba ya jadi ambao wamekuwa msaada wa kuibua wagonjwa wa magonjwa haya pindi wanapokwenda kwao kwenda kulalamikia ugonjwa alio nao na kuomba tiba za asili. Waganga hao wa tiba asili wameshaelimishwa, wakiona mgonjwa na dalili zinazofuata 1, 2, 3, 4, basi mgonjwa huyo wanamuelekeza kwanza hospitali kupima, kujiridhisha kama anayo TB atibiwe, kama hana TB arudi kuendelea na matibabu yake huko kwenye tiba ya asili. Hatua nyingine ambayo imetumika katika kukabiliana na ugonjwa huu ni kupima ili kutambua maambukizi ya kifua kikuu. Katika hili serikali imetoa magari matano makubwa tumeyasambaza nchini, mmoja wapo ni hili hapa. Magari haya tumeyasambaza kwenye kanda, yatakuwa inapita kule ambako tumepata taarifa kuwa eneo fulani lina maambukizi, ili likifika eneo hilo likisimama, basi kila mmoja aenda akapime. Nenda upime, ingia. Kuna vyumba vitatu, cha kwanza x-ray, cha pili pale kwa ajili ya kifua kikuu, lakini pia huku kuna huduma za afya jumla. Kwa gari hili lina kazi kubwa sana, mpaka x-ray iko hapo ndani, inaweza kuangalia kifua kama je, kifua kimeathirika na athari hiyo ni sababishwa ni kifua kikuu au la. Huduma zote zinapatikana kwenye gari lile, na magari hayo yako matano, na serikali inao mpango wa kuendelea kuongeza magari mengine ili huduma ziwafikie wananchi mpaka huko vijijini mlipo. Ndugu wa Tanzania, hatua ambazo tunaendelea kuchukua ndani ya serikali ikiwemo na hizi ambazo tumezitaja, tumeanza kuona mafanikio makubwa kwa ujumla wake. Nchi yetu imepiga hatua mzuri kuelekea kutokomeza kifua kikuu nchini, na ukweli huo unajidhihirisha kwenye takwimu za Shirika la Afya Duniani ambazo zinaonyesha kuwa mwaka 2022 vifo vilivyosababishwa na kifua kikuu vimepungua kutoka ile 55,000 mwaka 2015 hadi vile 25,800 nilivyovitamka mwaka 2022, sawa na asilimia 55. Lakini tumepunguza maambukizi mapya ya kifua kikuu kutoka wagonjwa 306 katika kila idadi ya watu 100,000 kufikia wagonjwa 208 katika kila watu 100,000. Hii ni sawa na kupunguza maambukizi kwa asilimia 32.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi chini ya maelekezo yako na ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumejitahidi kuhakikisha vipimo, dawa zinapatikana katika vituo vyote vya kutoa huduma za afya. Na sasa hivi dawa za kifua kikuu zinapatikana kwa muda wa miezi 6 kulinganisha na matibabu ya miezi 18 huko nyuma. Kwa sasa hivi dawa za kifua kikuu zipo. Nitoe wito kwa Watanzania wote wenye dalili za kifua kikuu kwenda kupima, na endapo utakutwa na maambukizi basi tutakuingiza katika mpango wa matibabu mara moja. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi kifua kikuu hakitibiki kwamba lazima ulazwe unless mtu awe na kifua kikuu sugu. Lakini kifua kikuu tunakuweka kwenye mpango, tunakubaliana, utaamua mwenyewe kwamba utachukua dawa zako, utatibiwa nyumbani au utaenda katika kituo cha kutoa huduma za afya kwa kipindi cha miezi 6. Lakini mwisho, kabla sijakukaribisha, nitumie fursa hii Kuwashukuru sana wadau wetu wa maendeleo pamoja na watekelezaji wa programu mbalimbali za kifua kikuu. Nafahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu utawatambua, lakini naomba niseme wadau wetu mbele ya mkuu wangu wa kazi, tunawashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa na mzuri ambao mnatupatia katika kutokomeza ugonjwa wa kifua kikuu. Kipekee ni washukuru sana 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 wahudumu wa afya ngazi ya jamii, community health workers, pamoja na waganga wa tiba asili. Mmetusaidia sana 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 kuongeza kiwango cha wagonjwa wanaoibuliwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2014 tulikuwa tunaibua 6% katika kila wagonjwa 100 wa kifua kikuu. Wagonjwa 6 ndio tulikuwa tunawaibua kupitia waganga wa tiba asili pamoja na wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Mwaka jana 2022, katika kila wagonjwa 100 wa kifua kikuu tunaowaibua, wagonjwa 40 wameibuliwa na waganga wa tiba asili pamoja na wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Tunawashukuru sana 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 waganga wa tiba asili na wahudumu wa afya ngazi ya jamii.